Kama tulivyosema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutazungumza vipi kuipanga sahani yetu. Sasa hii ndo sahani yetu, tutaigawa mara tatu. Tutapiga mstari hivi, kwa hivyo itakuwa nusu na nusu. Halafu hii nusu ya chini tutaifanya vipande viwili, itakuwa hapa juu nusu, hapa robo na hapa robo. Ushanifahamu? Sasa hii katika sahani unapopakua chakula chako, hapa nilipofanya nusu hapa ndo utaweka mboga mboga, figili, mboga ya mchicha, lakini tutafahamishana vipi kuipika ile mboga, eh? Mboga ya mchicha kama vile nini, vitu vingine, vitu vingine ambavyo unaweza kula hivi vibichi vibichi, hujavipika. Ushanifahamu? Na hii robo ya hapa iwe ndo kiasi cha kiteweo. Kiteweo chako kidogo tu kikweko hapa, kama unaweza kula kiteweo au kama unapenda kiteweo. Mimi sipendi sana kiteweo, ushanifahamu? Na robo hii ndo utakuwa wali, ndizi mbichi, muhogo, ugari, mkate, kipande cha chapati, chote kinaingia hapa. Sasa kitu gani kikubwa hapa? Ni zile mboga. Sasa nakumbuka nikwambieni kama mboga ya mchicha inaweza kuingia hapa. Sisi Wazanzibari sana mboga ya mchicha tunakuwa tunaipika kwa nazi. Sijasema nazi mbaya, lakini pia nazi ina mafuta yake mwenyewe. Hasa ukiongezeshea yale mafuta katika nazi yanakuwa yahisabike katika kiteweo, manake ile ndo ile fat, uzito. Kwa hivyo ukiipika kwa maji, ukaongeza nyanya, ukatia kitunguu, thomu na chumvi, pilipili manga, tayari mboga nzuri. Huna haja kuhesabu chochote, unaweza kula bakuli nzima usipate tabu. Lakini ukitia nazi ushabadili chakula sasa. Ile nazi imekuwa kama sawa sawa na uzito wa ule unaopata katika kiteweo. Okay? Sasa tuzungumze kuhusu wali. Wali nimekwambia robo, ile nafasi ya sahani robo. Yaani wali ukishapikwa, sio mbichi, ukishapikwa kiasi ya kikombe cha chai. Kikombe cha chai. Najua siku hizi watu wanatumia yale mamagzi yale, lakini la, vile vikombe vyetu vya chai vya enzi na kisahani cha chai tulikuwa tukinywewa, nitakuonesheni vipi. Kwa hivyo kama hichi kikombe cha chai, hasa kipimo hichi itakuwa ndo kipimo cha wali ushapikwa, sio mchele mbichi. Wali ukishapikwa kiasi kama hichi kikombe unakijaza hivi, ile ndo kiasi cha kula wali, sio hii. Hii ni kama mug. No, hii kubwa. Kwa hivyo hii ikiwa mchele mbichi itakuwa nusu ya hichi kikombe ndio utafanyiwa mbichi. Okay? Sasa ile mboga kama umeipika bidun nazi, huna haja ya kupima, unakula unavyotaka, mara tatu mara nne kutwa unatafuna. Au ile mboga yetu figili, hakuna kitu kizuri kama figili. Unaweza kula figili hivi hivi, unaweza kuchukua tungule ukanyunyuzia kidichi tu kidigo, chumvi, pilipili manga, ukatafuna kutwa. Kiazi kile kinakuja kwenye figili kile kizuri pia unaweza kula. Lakini kitu ukipika ukaenda ukatia nazi ukakaanga makubaisa, mbatata za kukaanga, vile zote zina vipimo vyake, kiasi gani unakula.